Hii serikali inaona watu wakiwa wajinga, inatuona kama matako yao. That's the least I can say. And for someone mwenye alipoteza babake through all this, I think it's so painful kuona mtu anakuja anasema wale waliotekwa walitekwa kwa sababu za kimapenzi na ujinga ingine mingi sana. And another thing naweza sema pia, wametujibia maswali mengi. Wametujibia maswali mengi kwa sababu wao wenyewe ndo wanakuja sasa kutuambia kwamba indirectly tu kwamba tuliwaua kwa sababu mlisema Samia must go. Tuliwaua kwa sababu mlisema mnataka katiba mpya. Na kama wanaona hasira ya watu ndio ilifikisha watu hapa, personally hasira yangu haitaisha. Wao wenyewe wako hapa, niko sure wanasikiza hizi space na kila kitu. Na wajue hasira yangu kwanza haitaisha. Hasira yangu na hii serikali, hasira yangu na CCM, hasira yangu na washenzi ambao walimteka babangu wakamuua na kumtupa Holili. Then leo wanakuja kusema hakuna mtu ambaye aliuawa Kilimanjaro. So labda kwa hiyo tufanye a simple poll, tufanye a simple poll.
Pole sana,
Idadi wanasema 518. Haya maeneo kina Tunduma, kina Kilimanjaro, maeneo mengi ambayo hayakutajwa. Watu waliozika ndugu zao, waliozika watu kutoka familia zao, wajitokeze. Tuhesabu basi wale ambao watatokea. Kwa sababu hauwezi kuja kusema kitu fulani hakufanyika na tuna ripoti mpaka za hospitali za wapi za kwamba nyinyi wenyewe ndo mlichukua na kuwapeleka mili ya watu hospitalini. Kama mimi, babangu alipelekwa hospitalini akiwa marehemu, kesho yake asubuhi tarehe 30 na gari ya polisi. Kwa hiyo alipochukuliwa bado ilikuwa na polisi. Kwa hiyo polisi wakuchukue, polisi wakupeleke ukiwa marehemu, nani aliyefanya mauaji hapo katikati? Na ni ujinga mkubwa sana kwa sababu unajaribu kudanganya watu na kuficha mauaji yako na vitu vingi ulivyofanya, wakati hao hao polisi bado uliwatuma katika haya mazishi yote nchini kwenda kufuatilia. So the best way forward naweza sema, mmoja ametaja hapa kwamba tunaanza maandamano upya, ndio. Pili, we need to turn this same system backwards. These same cops wenye wanakuwa taken for granted na kuweza kufanya mauaji na bado mnatumwa mwende mkasikize nini kitakachosemwa kwenye vikao vya familia ama kwenye mazishi yale, inafika pahali itabidi wachoke na to turn in and have them in this movement. I'm too emotional, sitaendelea kuongea sana, but
pole sana.
tusiwaache wale ambao tumewapoteza kwa ujinga huu waendelee kuteseka, ama sisi tuendelee kuteseka wakati tunaweza bado kutoa sauti, tunaweza kuongea. Kina Lissu, kila mtu mwingine wanapitia haya yote wanayopitia kwa sababu hatutoi sauti, hatutoi nguvu zetu kulindana. Kama Maria unavyoona wewe mwenyewe kilichoweza kutokea some time back, sauti iliyotolewa kutoka kwa majirani ndio iliyoweza at least kukupea some safety. We really need that in Tanzania. We really need that from everyone. Na ujinga ambao wanaona watu wanao, inaendelea kuwa ngumu kudanganya, inaendelea kuwa ngumu kufanya watu wakae wapumbavu, kwa sababu sio mimi tu nilienda kwenye mazishi, but Tulikuwa na jamii, tulikuwa na ndugu, hao wote unajaribu kuwaambia kwamba hamkupoteza ndugu yenu, na hiyo haiwezi kukaa sawa na yoyote yule. So yeah, I think that's the most I can say, na poleni kwenu pia.